Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna ndoto kuu tano ambazo ni baraka. Ukiona hizi ndoto tano, jua ni baraka za Mungu zitakuandama. Ukisoma ile Yohana 6:9 mpaka 10, lakini pia ukijaribu kufuatilia maandiko utaweza kugundua kwamba ndoto hizi au sehemu yoyote ambapo vilionekana hivi vitu vitano, Mungu alikuwa anaachilia baraka na neema. Ndoto ya kwanza, ukiona majani tele ndotoni. Ukiona majani tele ndotoni ni ishara ya baraka. Ndio maana tunaona kwamba wale ambao walikuja kwa Yesu wakiwa wamefunga makutano, hawana chakula, akawaketisha juu ya majani tele. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6, tunaona kwamba ile miti iliyopandwa karibu na chemichemi ya maji iliweza kuzaa matunda kwa majira yake. Sasa majani tele ni ishara ya uhai, uzima, afya, lakini pia na utukufu wa Mungu. Lakini sasa ukiona mikate, mikate ni ishara ya baraka, neema na utukufu wa Mungu. Lakini pia kwa upande mwingine, kipande cha mkate kinaweza kiwe ni ishara ya mtego wa shetani. Ndio maana Yesu akasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Lakini Yesu akasema mimi ndo mkate wa uzima. Kwa tunaangalia nini? Mkate inategemea ni situation gani ilitokea kwenye ndoto. Ukiona unaiba mkate au ukiona unadanganyishwa mkate ili utoe kitu cha maana, jua ni shetani na kuingia ili giza likutawale. Ndio maana Yesu alivyochovya kipande cha mkate akampa Yuda, moja kwa moja shetani akamwingia Yuda. Lakini pia tatu ni samaki. Samaki, ndoto ya samaki ni ishara ya baraka. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo tunaona pale kwamba Yesu anamtuma Petro, nenda kavue samaki. Yule wa kwanza utakayemchukua akachukue kwenye mdomo wake kuna kwamba utaona shekeli, nenda ukalipe kodi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini pia samaki inaonyesha kwamba Petro anaambiwa sasa hutovua tena samaki bali mtakuwa wavuvi wa watu. Lakini pia wanafunzi wake wanaambiwa kwamba twika nyavu zako kilindini, na hapo walipotwika moja kwa moja samaki waliweza kuwazidia, ni ishara ya baraka. Lakini nne ni ndoto ya divai. Ndoto ya divai, divai kwenye ndoto ni ishara ya damu ya Yesu, ishara ya utukufu wa Mungu, ishara ya baraka. Ulishawahi kuona divai ndotoni? Ni nini kiliendelea kwenye maisha yako? Au ulishawahi kuona unakamua zabibu unapaka ta divai? Ndio maana pale ukisoma kile kitabu cha Yohana mwanzoni pale kwenye sura ya kwanza, tunaona walipoagizwa, walipoalikwa harusini Yesu na wanafunzi wake na mama yake Mama Mariamu, tunaona hapo hapo moja kwa moja tunaona pale divai ikaisha. Yesu akaambiwa na mama Mariamu, mama yake, anamwambia sasa divai imeisha. Lakini Yesu akamwambiaje, una nini nawe mama? Muda wangu bado. Lakini mama akasisitiza akamwambia kwamba atakachowaambia fanya. Hapo ndipo akachukua viriba vile vya maji ya kutawazia mikono, wakamwambia peleka yale maji. Walipopeleka yale maji akageuka divai, watu wakaanza kushangilia na harusi ikaendelea. Hem, tunaangalia hicho kitu, muujiza wa Yesu Kristo. Divai ni muujiza na ndo damu yake Yesu mwenyewe aliweza kuwanywesha kipindi hicho. Lakini tano ni maji. Unapoona maji ni muujiza mkubwa. Umeona maji yakiwa kwenye hali gani? Mvua inakunyeshea, au unateka maji kutoka kwenye bomba, au unachukua maji unakunywa maji masafi, au chemichemi ya maji inatiririka vizuri? Ni nini? Uliona maji machafu, bahari ya maji imejaa bahari, au umezama baharini? Sasa inategemea. Ndio maana maandiko anasema ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo maji yanaweza yaonekane kama vikwazo, vizuizi, changamoto. Lakini pia maji kwa upande mwingine anaweza kwambia nitakupa maji, mimi ndo maji ya uzima. Pale kipindi kile Yesu anamwambia yule mama Msamaria kwenye Yohana 1. Sasa maji yana aina tofauti kulingana umeyaona yakiwa kwenye hali gani, yakifanya nini, yakiwa kwenye mazingira gani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa unapoota Rafiki yangu, hakikisha kwanza unamshukuru Mungu kwa sababu amekupa siri usiyojua. Hicho ni kitu cha kwanza, lazima ukijue. Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Mungu ni Mungu ambaye ametuumba sisi, anatujua nje ndani na anajua kinachokuja kutokea kwenye maisha yetu. Ndio maana Yesu akawauliza wanafunzi, hivi nyie kwa kujisumbua kwenu kuna mtu anayeweza kujiongezea kimo? Kwa kujisumbua kwenu unaweza kujua idadi ya nywele zako? Kwa kujisumbua kwako unajua utakufa lini? Wengi hatujui. Kwa hiyo hapo ndipo kama Wakristo, kama watu wa dunia, lazima tumrudie Yesu, tujue njia pekee ya kutupeleka mbinguni ni Yesu, na kuwa tayari kusarenda maisha yetu na kuacha dhambi. Rafiki yangu, sasa leo ninakupa uwanja. Tamka maneno ya kujiweka kwa Yesu. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba leo niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Naomba leo uniondoe kwenye kitabu cha hukumu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, kunitakasa, kunisamehe dhambi zangu. Leo umenitoa mautini na umeniingiza uzimani katika jina la Yesu Kristo. Ukitamka sala hiyo ndogo, na kupa uhakika maisha yako yanakuwa yamefunguliwa, yamebarikiwa, umesamehewa dhambi. Sasa anza kutembea katika utukufu wa Mungu na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba wewe si mtu wa kawaida. Anza kumwamini Yesu, anza kutembea na Yesu, anza kupita katika njia zake, anza kumfata na kumpenda, na kupa uhakika bila yeye hapa duniani utaishia tu duniani, na mwisho wa mwisho siku ya ufufuo utajikuta utafufuliwa, lakini kwa ajili ya hukumu, kwa sababu kila mwanadamu atakuja kufufuliwa, lakini utafufuliwa kwa ajili gani? Ya uzima wa milele au kwa ajili ya ufufuo wa hukumu? Andaa mazingira yako rafiki yangu, anza kuchunguza maisha yako, usiangalie vitu vya dunia, anza kuangalia Mungu anataka nini kwenye maisha yako, kwa sababu Yesu akasema, yafaa nini upate ulimwengu mzima na uiangamize nafsi yako? Kama dhambi umetenda dhambi nyingi, ni muda mwingi umekula bata za kidunia, lakini leo anza kula bata ya mbinguni, anza kumwamini Yesu, anza kupita katika utakatifu. Acha maisha yako ya dhambi na laana, acha maisha yako ya uasherati na uzinzi, acha maisha yako ya kuhukumu watu, anza kusamehe rafiki yangu. Yesu anakuhitaji leo. Badilika rafiki yangu. Naitwa Apostle. Kuna vitabu vitakusaidia, kuna ushauri utakusaidia. Utaanza kutembea na nguvu za Mungu wazi wazi kwenye maisha yako. Utaanza kuwaona malaika wazi wazi, utaanza kutembea na Roho Mtakatifu wazi wazi. Maisha yako wewe una kila unachokihitaji kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.